Kuna sintofahamu kwenye jimbo langu la Nachingwea kuhusu pembejeo. Wizara ya Kilimo ilitoa tamko kwamba msimu huu wa korosho pembejeo wakulima hawatakuwa na makato yoyote yatakayokatwa kuhusu hizo pembejeo. Lakini karatasi au fomu wanazosaini wakulima wetu kwenye zile AMCOS zinaonekana kwamba kuna makato watakuja kukatwa kwa sababu ya kuchukua hizo pembejeo. Nini tamko la serikali kuhusu hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Na kila pembejeo zinazokuja mnapeleka Lindi na Mtwara tu, na sisi watu wa kanda ya kati wakulima wa korosho pia hamtuletei pembejeo. Kwa nini? Majibu hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nimekusoma na nimekuelewa. Mheshimiwa Spika, labda nirudie tena na niseme kupitia bunge lako tukufu kuviambia vyama vya ushirika vya mkoa wa Lindi, Mtwara na Pwani, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa ruzuku ya bilioni 61 kuwapa wakulima wa korosho wa maeneo hayo kwa ajili ya majaribio. Asikatwe mkulima yoyote hata senti moja tutakapokwenda kwenye msimu. Na niwaombe wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba hakuna mkulima yoyote anayesainishwa fomu yoyote ya kuonyeshwa kwamba anadaiwa hata senti moja. Na nivitahadharishe vyama vya ushirika visijaribu kumkata mkulima shilingi 100, itawagharimu.